Twende, twende, twende.
Ulikuja na nani?
Twende, twende, twende. Wewe unamjua huyu? Achana naye, twende.
Vipi? Mbona kama umenileta huku?
Sikiliza. Nimekuleta huku ili kukupa nguvu ya kuweza kupambana na yule mzee. Maana hapo ulipo huna uwezo wa aina yoyote kupambana na yule mzee.
Unachokiongea unamaanisha au unataka tu kunidanganya?
Sasa hapo una uwezo wa kupambana na yule mzee kwa pambano la aina yoyote. Usisahau mpango tulioongea. Kukupa nguvu hizo nina maana kubwa na wewe ili uweze kuja kunisaidia kitu unachohitaji kwa yule mzee. Tumeelewana? Unaweza ukaenda.
Wewe sio uliondoka kabisa hapa na hapo umefuata nini tena? Eh? Si uliondoka hapa kwa makelele, kwa madaa, sijui ni nini, umechoka kukaa huku sijui kijiji kina nini? Eh? Kipi kimekufanya urudi tena?
Yaani huwezi kuamini. Yaani kila nakotokea nakutana na maji. Kila nakoenda nakutana na maji. Ina maana kwamba huwezi kuondoka kwenye hichi kisiwa. Sasa bora na hiyo. Wakati narudi njiani nikakutana na watu hawa wawili. Nikasema ngoja niwaulize njia, labda pengine wakanielekeza. Lakini wakakataa kunielekeza. Nikawafuata nikiamini kwamba wanatoka nje ya kisiwa. Lakini walienda porini. Na walikuwa wanafanya mambo ya ajabu. Yaani uchawi kabisa hivi hivi, uchawi live bila chenga hivi. Yaani kulikuwa na mianga mianga kama ya radi radi hivi ya blue blue inatokea, na kulikuwa kuna mtu kama vile wanamuua, sijui walikuwa wanampiga. Ndio maana nimekimbia paka nimefika hapa.
Yaani hiyo bahari ambayo unaiona kwamba inahamahama, sijui ukienda huko unaikuta, yaani itakuja kabisa ikufunike. Alafu inapotea na wewe. Kwa hiyo kuwa makini mwanangu.
Sawa. Hivi ukitaka kutoka kwenye hichi kisiwa unatokaje? Maana wakati tunakuja tulitembea kabisa njiani na tukutana na maji, lakini wakati nataka kuondoka nimekosa njia kabisa. Hii inawezekanaje?
Kwa sasa hivi umeona kuniulizia kwamba yani njia kwamba unatokaje. Na hapo mwanzo kwa nini kuniuliza? Hem, chukua begi lako kaweke ndani.
Basi sawa, ngoja basi nikajiweke sawa, maana hapa tayari nasikia vitu vimeshachanganyikana.
Naona muda umefika wa kwenda kulipiza kisasi changu kwa mzee Fyagio. Mzee, kaa kwa makini. Nakuja kukuangamiza sasa katika ulimwengu. Yaani manake na kupeleka peponi.
Ubuntu. Ubuntu mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita hapa baba yako nikiwa na maana nzuri. Umenisikia Ubuntu? Maana nataka nizungumze na wewe leo. Siku zote nikiwa nikizungumza na wewe kuhusu masuala ya kulisisha mali. Sasa nazungumza tu kwa maneno. Leo nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Umenisikia Ubuntu?
Nikusikia baba.
Nataka nikulisishe mali kama walivyonilisisha mimi wazee wangu. Nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Nataka unyanyue bakola hii.
Sasa baba, wewe mbona kila siku unanyanyua bakola? Kwani leo ina nini? Na wewe baba, vitu vingine bana.
Umeona Ubuntu? Umeona Ubuntu? Na ndio maana nikakueleza ndio mambo hayo. Umeona mambo? Unaonekana wewe hauko tayari na hili nalo lizungumza mimi. Kama endapo utakuwa tayari, hili ni jambo jepesi sana. Unaweza ukanyanyua kwa vidole viwili kama hivi. Umeona Ubuntu? Sasa basi, utakapokuwa tayari, hili ni jambo jepesi kwako. Unaweza ukanyanyua tu kwa vidole viwili hata kimoja Ubuntu mwana. Unaonekana haupo tayari Ubuntu kupokea hizi mali. Sasa basi, uchague haya mawili, urudi huko mjini au ubaki hapa kijijini ili ulisi mali kama nilivyozishwa mimi kutoka kwa wazazi wangu. Umenisikia Ubuntu mwanangu? Mimi baba yako Mzee Fyagio na kutegemea wewe, ndo mtoto wa kiume pekee mwanangu. Umenisikia?
Nimekusikia baba.
Ndio hivyo mwanangu Ubuntu. Haya mambo mazuri sana.
Leo ni siku yako Kifyagio. Lazima nitahakikisha mpaka unakufa, na sidhani kama utapona.
Kwa vile nilikuwa sihitaji vita na nyinyi, kwa sababu mmeitaka, leo mtaipata na mtatambua kwa nini mimi naitwa Mzee Kifyagio.
Kifyagio, leo ndo mwisho wako. Yaani manake niliahidi kabisa lazima nikuue, na leo ndo mwisho wako.
Longoni sio amefanya nini jamani?
Mkuu, usiwaze kuhusu hilo, ni jambo jepesi sana. Kidole, tuondoke.